Vikosi au wa mouvement ya FARDC.
Ndio, leo tumekuona ndani ya muji wa Baraka, lakini ni wazi na dhahiri kwamba vikosi vyako viko kwenye mstari wa mbele kabisa maeneo ya huko Runingu. Pengine tungetamani tujue hali kwa sasa ya kiusalama inazingatiwa kwa kiasi gani?
Hali ya usalama pale Runingu tunaidhibiti kimkakati, ambako tunajiamini kwa kuwa adui hana uwezo wa kupasua njia, lakini muda wake ufike tumsukume hadi mbele.
Na kwa sasa kikosi chako kinadhibiti sehemu gani kwenye shamba la vita?
Tunadhibiti sehemu nyingi tofauti. Unaona kuko sehemu strategy. Sisi tuko Runingu, lakini tunadhibiti Runingu nzima na vitongoji vyake tofauti na Sange.
Lakini pia inasemekana kwamba vikosi vya wazalendo mkiwemo pia vikosi vyako vya FARDC vinasemekana kwamba havisongi mbele kwa sasa. Changamoto gani ambazo mnapitia ambazo zinasababisha msiweze kusonga mbele na kuweza kuchukua maeneo fulani ambayo wanakalia maadui?
Hakuna changamoto, lakini ni mipangilio. Vita sio kama kwenda sokoni. Vita vinaomba mipangilio na vina strategy zake. Muda ikifika tutasonga mbele.
Ni wazi kwamba M23 wanaendelea kujipanua ndani ya tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga. Tunashuhudia pia mapigano makali huko Minembwe na sehemu nyingine za nyanda za juu katika tarafa tajwa hapo juu. Vikosi vyako vinajipanga kivipi ili kuhakikisha kwamba wanasaidiana na wazalendo wengine kwa ajili ya kufukuza adui popote pale anapopatikana? Yaani vikosi vyako unavipangilia kivipi yani?
Vikosi viko imara na mipango ya kusaidia sehemu mbalimbali imeishatolewa na tulishakamilisha, kwa sababu wapo wanajeshi ambao walienda kwa mstari wa mbele tangu jana, na wengine hao nao waona wanasubiria nao kuondoka hivyo.
Raia bado wanabaki njia panda kwa swala nzima la Minembwe, lakini kwa sababu unapatikana ndani ya mji wa Baraka leo, tunafikiri kwamba utaweza kutuambia ukweli, raia waweze kujua, kwa sababu wengi wanashikwa na woga wanaposikia kwamba Minembwe, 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 habari zinakuja nyingi. Wamoja wanasema kwamba imeshikwa, wengine wanasema bado. Sijui unaweza kuwaambia raia nini mbele ya kamera zetu mzee?
Raia watulie, raia wao watulivu. Kitu watatusaidia tu ni denunciation hapo basi, lakini watulie, wajue ya kuwa wana majeshi, jeshi la taifa lipo, jeshi la kizalendo lipo. Kadiri tunasaidiana, tunajua ya kuwa ushindi huko sir 100% tuko tunaona tuko mu 85.
Ndio, lakini pia mzee, tungetamani tujue ushirikiano wa movement wako pamoja na wazalendo wengine kama SNPCC, FAMBB pamoja na movement zingine ukoje, mnashirikianaje na movement zingine?
Sisi hatuna na tatizo na movement zingine, tunashirikiana sisi wote. Ikihitaji kupigana tunapigana kwa pamoja bila tatizo.
Lakini pia nyinyi na vikosi vya FARDC mnashirikianaje?
Niongee vema, sisi tulipoanza movement hii ya FARDC tulianza na jeshi la taifa. Ilikuwa ni kwa usaidizi wa kusaidia jeshi la taifa. Kulikuwa changamoto nyingi. Jeshi letu likazidiwa kwa sababu nchi yetu ni kubwa. Kuna sehemu zile jeshi hawako, ilibidi sisi tuwe ili tuwasaidize. Kwa mbele tulipigana na makundi yenye silaha tukishirikiana na jeshi la taifa, na wakati tulipomaliza tuliwaonesha na wakaelewa, wakaona kumbe njia sahihi ndiyo hii.
Wote kujiunga na nini? Na jeshi la taifa. Na ndio hivi unaona wote walijiunga na jeshi la taifa. Leo sisi wote tunashirikiana, na ndio maana unaona jeshi letu tuko nasonga mbele. Watu wanasema hatusongi mbele. Tulikuwa Makobola, leo tuko Runingu. Makobola tulifanya kama muda wa mwezi tuko napigana pale, tukaweza tukapasula. Leo tuko Uvira, kesho tutakuwa Kamanyola, Bukavu, Goma. Tuhakikishe tumerudisha maeneo yote ambayo yameikaliwa na wahuni.
Ni wazi kwamba serikali ilifanya jitihada zote pamoja na kuwasapoti wazalendo, wakaweza kupana motisha angalau wa sabuni kidogo, japokuwa hayaitwi malipo, ni motisha tu. Sijui kundi lako pia liliweza kunufaika kwa huo motisha.
Ndi kwanza nimurudishie rais wa nchi Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa haya ambayo aliyatenda. Watu wengi wameshangaa, wanajiuliza kwa sababu haya hayajawahi kutokea fasi zingine, lakini kwetu sisi yametokea, naye ameyafanya kwa makuu na maajabu yale tulifanya. Tunamrudishia sifa na shukurani, na Mungu aendelee kumlinda. Japo kweli hatukupata kwa usahihi, ndani kulikuwa na changamoto, lakini kwa ile kidogo tulipata tunashukuru kwanza na hiyo, kwa sababu tunatumaini hapo nyuma kutakuja nyingi.
Asante. Lakini pia raia ambao mnawatumikia wategemee nini sasa kutoka kwenu baada ya kupata ule motisha? Kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba unajua mwanajeshi ni mwanajeshi tu, hata kama anaweza kuitwa mwanajeshi wa kizalendo au wa FARDC, wanasema kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo, kama vile anaweza zania pengine yuko anatetea raia, kumbe raia kwa upande wake anaona kwamba ananyanyasika. Raia wategemee nini kutoka kwenu baada ya kupata motisha?
Sisi kama vile wazalendo na ndiyo nia hata jeshi la taifa, raia kwetu wanapaswa kutegemea amani na salama, na ya mwisho watumainie ukombozi.
Pengine serikali nayo pia ijishike namna gani kwenu baada ya motisha kupatikana?
Serikali hiyo kujishika kwake, unaona kitu kimoja kilikuwa kinatishia, ilikuwa ni yule mtoto alizaliwa, alikuwa anaitwa repris strategie. Sasa leo yule mtoto tuliona anaumwa, haishi tena, anaanza umwa, na wakati anaumwa tunajua mafanikio yake.
Kuna baadhi ya ma mouvement ambazo zinasema sisi hatujateuliwa na uongozi kusimamia kitengo fulani ndani ya vita hivi. Sijui nyinyi kwa upande wenu mulipewa kitengo gani kwa kuweza kusimamia kama vile usimamizi katika hali hii ya kivita, na mulipokeaje hizo hatua ambazo mulipewa?
Sisi hatuna wazifa, lakini sisi ni wapiganaji kawaida. Tunapaswa kupigana kama vile wengine wanavyopigana, kwa sababu sisi hatuna malengo ya wazifa, tuna malengo ya ukombozi.
Na baada ya hayo mzee, hebu tuambie, baada ya haya yote M23 kupewa kichapo kikali pale Makobola, wakajikita pale Uvira, wakatolewa Uvira kwa kauli za Marekani pamoja na ukali wa wazalendo, hivi raia bado wangali na changamoto za kujua kipi kitaendelea baada ya hiki, lakini nyinyi kama vile wakombozi mnaweza kuambia raia kitu gani
Kuhusu nini ndugu yangu? Rudia mzuri.
kuhusu swala nzima la baada ya wale wa jamaa kutoka pale Uvira wakajikita katika sehemu zingine ndani ya tarafa hilo la Uvira? Baada ya kupewa kile kichapo pale, raia wanategemea kwamba pengine Bukavu itaweza kukombolewa. Nyinyi mnapanga kitu gani?
Ndiyo, Bukavu itagombolewa, sio mbali, sio mbali. Kama vile waliishi hawakujua Uvira itagombolewa, na Bukavu itakuwa ni hivyo hivyo. Watashtuka Bukavu imegombolewa na sehemu zingine, sio Bukavu tu, kote. Ndio maana nilikwambia sisi ni wapambanaji tu. Nyazifa, serikali ndiyo baba, Yeye anajua atamupa nani nyazifa, atamuima nani nyazifa, kwa sababu kila mtu atalipwa kadiri na matendo yake. Kwa kuwa umetumika vizuri, serikali itakupa wazifa mzuri. Kama ulitumika vibaya, basi ndio maana wazifa tunausubiria kwa serikali, sio kwetu sisi. Tunaweza tukajitwika, kesho ukaukosa. Ndio
Kuna raia wengi wa Baraka ambao wanauoga sana, kwa sababu ukitizama siku za hapo nyuma kulikuwa na mapigano kati ya wazalendo na wa alio M23 kama vile Twirwaneho na Gumino katika maeneo ya hapa, maeneo ya Bibokoboko. Sijui tayari unapatikana Baraka, ulishatembea, unajua situation sécuritaire, raia wa Baraka wategemee nini pia?
watulie tu, raia wa Baraka watulie. Ukawa changamoto, nilisema wafanye denunciation, wana denonse hapa iko hivi, kisha itashughulikiwe naisha. Unaona kwa sasa Uvira ni tulivu sana. Uvira pale tulienda tunaidhibiti vema, ni tulivu, kila mtu anajisikia yuko huru, anatembea atakavyo. Ndio
Ujumbe wako ni upi kwa raia wote? Ujumbe.
ujumbe wangu kwa raia wote, raia wawe chonjo, watulie, wafanye makazi zao, waachie wafanya siasa kazi yao na waachie jeshi kazi yao, kwa sababu raia afanye kazi ya kiraia na jeshi afanye kazi ya jeshi, lakini wote wakishirikiana pamoja kwa kutafuta nini? Amani ya nchi. Huo ndio ujumbe wangu.
Lakini pia kuna wale ambao wakongomani wanaishi nje ya nchi kama USA, Canada na pengine wanachungulia vita kiumbali zaidi. Unaweza pia kuwaambia nini wale wa mbali?
Unaona wale wako mbali, na mara nyingi mtu mwenye kuwa nje ya uwanja wa mpira yeye ndio anaonaka huyu refa kakosea, huyu mchezaji kacheza mzuri, huyu kakosea. Ndio hivyo
Ndio, kwa mwisho jitambulishe mara tena.
nilikwambia, mimi naitwa General Apotre, mimi ni Commander Force wa mouvement ya FARDC.
Kwa mwisho mzee, kuna mtu anaweza kuchanganyikiwa kidogo akisikia hilo jina la Apotre wakati wewe ni mzalendo, hilo jina linahusianaje na kazi yako?
Ni kawaida tu, hata akina Daudi alikuwa jemadari, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Ukienda akina Paulo walikuwa ni wajemadari. Dayere Paulo alikuwa ni jambazi, akageuka akakuwa mtumishi wa Mungu, na wengine na wengine. Unaona, ukifanya mfano wakati wa Gideoni, Gideoni alikuwa ni mpakwa mafuta wa Mungu, lakini alipigana vita akiongozwa na nani? Na Mungu. Maana yake nini? Kama hatuongozwi na Mungu hatuwezi tukashinda. Unalisoma?
Ndio. Asante sana mzee, tunakushukuru kwa muda wako na tunakutakia mafanikio mema pale ambapo unapoondoka na vikosi vyako.
Asante.